Chini unageuza tu huu mkono hapa. Juu, chini, haya. Endelea kuchochea alafu piga, nenda mbele zaidi. Juu, chini. Unaona unapata tabu eh? Yaani sio hapa, hapa kwenye mkono wako hapa. Choroko ikichanganywa na pamba, maana yake nini? Maana yake unawakomeza hawa wadudu. Ukichukua mahindi, tulikuwa tunarudi, wakati tunarudi uliona shamba limewekwa pamba na ndani kuna mahindi humo ndani. Huu mdudu tunasema funza huyu anayekwenda namna hii, huyu naye ukishaingiza mahindi kule ukavuna mahindi yako, ameshaacha kila kitu hapo. Tufanyeje sasa? Tuwapige simu cha kichwa, si mtakufa. Kazi ya kichwa si kubeba mizigo, kazi ya kichwa ni kufikiri. Betri, betri, hebu sema betri. Haya, kila mtu kamata kichwa, sema tuna chaji betri, sema tuna chaji betri. Babu wewe uchaji betri, unaona watoto wameweka hapa, wewe ufanye. Tumemaliza. Habari ndio hiyo. Naomba nirudie. Kwanza, kuto kuzingatia vipimo vilivyoainishwa. Pili, kuto kukoroga kama ilivyoelekezwa dawa. Tatu, kuto kutumia vifaa nozo kama ilivyoainishwa. Nne, kuto kupiga dawa katika muda mwafaka. Tano, kuto kusimamia vizuri zoezi zima la kupiga dawa katika shamba lako. Ndicho kinacho. Hakuna dawa feki hapa, sikudanganya. Mmenielewa wakulima? Hivyo vyote mnavyosikia dawa hii haifanyi ni visingizio. Unasema dawa feki, kunywa hapa uone kama hapa utasikia kengele imegongwa hapa inalia upande mmoja, nge nge nge, na nyimbo za kina mama, mbinguni kuna makao mazuri sana. Mmehama Mahenge, mmehama Ulanga, mnahamia mbinguni. Habari ndio hiyo.
Mimi naitwa Musa Mbowela, ni mwakilishi wa kampuni ya Upami. Hivi muda si mrefu tulikuwa tunatembea kutoa maelekezo kwa wakulima na balozi wa pamba Tanzania Mzee Aggrey Mwanri. Kupitia kampuni ya Upami tumefanya mambo mengi, tumesambaza madawa, tumesambaza mabomba, mbegu. Sasa hivi wananchi wa kwenye hatua za mwisho mwisho katika kunyunyizia pamba, na muda si mrefu wataanza kuchuma pamba zao. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumejipanga vizuri katika zoezi zima. Kama tulivyojipanga katika kusambaza mbegu na madawa, ndivyo hivyo hivyo tumejipanga katika swala zima la ununuzi. Kuanzia sasa, muda si mrefu, kutokana na hii bei mpya ambayo iliyotoka kwa shilingi 1560, nafikiri muda si mrefu na sisi tutaanza utaratibu wetu wa kusambaza shughuli za ununuaji wa pamba, na hasa hasa katika wilaya ya Ulanga ndio inachukua nafasi ya kwanza katika kanda nzima mashariki. Yenyewe inahakikisha kwamba lazima tupeleke nguvu kubwa sana, kwa sababu pamba imelimwa kwa wingi zaidi. Lakini jingine la mwisho ambalo lenyewe liko katika mazingira mazuri, kwamba kupitia kampuni ya Upami wananchi sasa hivi hapa wameshapata uwezekano wa kutupa matumaini, na sisi tumewahakikishia kama kuna watalima mara tano ya hapa ambayo msimu walivyolima, tuko tayari kuweza kukifufua kiwanda cha Mwaya ambaye chenyewe nafikiri kitakuwa kina uwezo wa kuajiri hata wafanyakazi kutoka katika tarafa ya Mwaya kulingana na maombi yao walivyoanza kutuletea.
Yaani pamba inakuwa ni ndogo isipopasua kwa vizuri, pamba inakuwa haina uzito na pia sio bora, yaani haiwi nyeupe, umeelewa? Inakuwa yani ipo kama udongo udongo fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa kwa sisi wakulima tunapata changamoto hizo. Kwa hiyo tunavyolima mazao hayo hatupati kwa wingi, ndio kwa maana tunakuwa tunanyong'onyea, nguvu inakuwa haipo ya kufanya kazi kwa wingi. Kwa hiyo tunaomba hawa wataalamu waje watuelimishe jinsi ya kuifuatilia ile pamba mpaka ipasue vizuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.